Leo mimi naenda kuanzisha hiyo barabara kutoka Jomvu. Jomvu inaenda Bonje. Bonje inaenda pale Mazeras. Kutoka Mazeras inaenda mahali inaitwa uwanja wa ndege. Kutoka pale uwanja wa ndege inaenda pale mahali inaitwa Kokotoni. Kutoka Kokotoni inaenda mahali inaitwa Kibanda Hasara. Alafu kutoka Kibanda Hasara inaenda Mariakani. Alafu Mariakani inaenda mpaka Weighbridge. Hiyo barabara mimi naenda kuanzisha leo, ili tuhakikishe ya kwamba dunia hii wakati Kenya inabadilika, Kilifi inabadilika. Ama nyinyi mnatakaje watu wa Kilifi? Si mnataka hivyo?
Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto, rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya. Yale ambayo itafanya Mheshimiwa Ruto apoteze uchaguzi ni masuala ifuatayo. Hakuna jinsi Mheshimiwa Ruto kila kuchao, asubuhi, jioni, ni mambo ya kwamba nimeanzisha barabara. Leo ninaenda kuanzisha hii barabara kutoka maeneo fulani hadi maeneo fulani. A few weeks ago, Mheshimiwa William Ruto alikuwa amezindua barabara zaidi ya 30 katika maeneo ya Northeastern, Wajir, Mandera, Garissa, Isiolo, Marsabit. Haya barabara zote iliyozinduliwa na Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto, hakuna hata moja ambayo imeanzishwa kujengwa. Ni fedheha, tena ni aibu ya hali ya juu sana. Ukimsikiza Mheshimiwa Rais William Ruto kama bado anazidi kuzindua baadhi ya mabarabara. Rais yuko maeneo ya pwani zaidi ya siku kama 5. Bado Mheshimiwa William Ruto anazidi kuzindua baadhi ya mabarabara akisema kwamba ninaenda kuanzisha hizo mabarabara ili wanapwani pia wanapo Kenya inapojengwa pia Kilifi ijengwe sawasawa, iandamane na maeneo ya sehemu ya Kenya. Swala ambalo nauliza wale ambaye wanapigania William Ruto pato ya kwamba Ruto ana transform taifa letu ya Kenya, wanafaa kujiuliza kama viongozi ama kama wananchi ambao wanamshabikia Mheshimiwa Rais William Ruto. Ndugu yangu, Mheshimiwa Rais William Ruto ameinterfere na masomo ya wananchi wa taifa la Kenya kwa sababu tamaa ya uongozi, akisema ya kwamba lazima alete new model ama muundo mpya ya kufadhili elimu ya university, ambapo Mheshimiwa Ruto ameinterfere sana na masomo ama ufadhili ya chuo kikuu wa university. Tuweke pembeni mambo ya afya. Mheshimiwa Ruto ameinterfere na mambo ya afya ya wananchi wa Kenya, ya kwamba leo hii SHA haifanyi kazi. Hiyo nimedhibitisha, ninaweza toa evidence ya kwamba wakati tume deposit zaidi ya 5,000, lakini ukienda pale kulipwa hiyo system haifanyi. Swala ambalo nauliza, William Ruto kweli kama kiongozi wa taifa la Kenya anajua ya kwamba yale anazungumza kwamba inamaribia? Mimi nimependa kuambia William Ruto kitu moja, Mheshimiwa Rais, sina uwezo kukushauri, but nataka nikuambie yale ambayo sisi kama common mwananchi ambayo tunapitia, ya kwamba there's no way utachaguliwa taifa la Kenya 2027. Aidha, sijui ni miujiza gani utakayofanyia ama utakayetumia kurudia kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya mwaka 2026. Ya kwamba ulipokuwa maeneo ya Northeastern ukasema kwamba umekuwa mjumbe zaidi ya miaka 15, kisha ukakuwa rais naibu miaka 10 mfululizo. Mimi nataka nikuambie Mheshimiwa Ruto, afadhali ungetengeneza machache kuliko kuzindua mengi yenye faidi wananchi. Huwezi kuniambia zaidi ya 500 kilomita William Ruto anataka kujenga within 2 years and a half. Ndugu zangu, ni upuzi, ni uongo, ni ujinga, ni ukumbafu wa hali wa juu. Kwa sababu there's no way. Jinsi taifa haina hela, jinsi taifa inayumba yumba, jinsi maisha imekuwa ngumu. Swali ambalo nauliza, pesa ipi utakayo naye jenga hizo barabara, na ni pesa gani utakayolipa naye deni ambaye unasema kwamba unalipa deni? Mkenya mwenzangu, wakati imewadia tuanze kuambia Mheshimiwa Ruto, tunakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, but hatuwezi tolerate uongo, Uongo, uongo. Ruto alipotembelea maeneo ya Luo Nyanza mwaka jana zaidi ya mara 5, yale miradi zote Mheshimiwa Ruto alizindua, hakuna miradi hata mmoja ambayo inaendeleshwa na serikali ya Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto. Haipo, haitengenezwi, haiendelezwi. Lakini kila siku ikuchao nimezindua, ninaenda kuanzisha. William Ruto alianza kuzindua barabara kama yeye ni naibu ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. William Ruto alituambia kwamba watajenga zaidi ya viwanja 47, kila kaunti itakuwa na kiwanja moja ya International Stadium. Hakuna hata single moja. Hata Capital City Nairobi hii ambayo tuko hapa ndani haipo, wala hatuna kiwanja ya football ya International Stadium. Kasarani is a no-go zone. Nyayo is a no-go zone. Kwa sababu tulikuwa nafaa kuhost CHAN, ikaahirishwa kwa sababu upusi na uongo na vipindi na kutenga. Ndio maana CHAN ikaahirishwa. Ndugu zangu, tulianza kujenga inaitwa Talanta International Stadium. Hiyo pia imekwama. Kwa sababu gani? Malumbano ya kwamba kiwanja hile kuna mtu ambaye anadai ile shamba ni laki. Anaidai zaidi ya bilioni ngapi? 9 ili awachilie hiyo kiwanja. Hizo ndio pusi ambayo tunalikataa sisi kama wananchi wa taifa la Kenya. Lazima tuache mambo yako, lazima tuache hizo uongo, lazima tufanye kazi kulingana na sera ambayo tuko nayo ya mambo kujenga taifa la Kenya. Tuache upusi. Hii ndio nataka kuambia Wakenya. Hii jambo ya kukuja ku blackmail na kudanganywa kila kuchao lazima tukomeshe mara moja. Hakuna kiwanja wa football Mheshimiwa Ruto atakamilisha ama atakayejenga. Twende Kipchoge Keino kule Eldoret. Hiyo kiwanja imetumia zaidi ya milioni 100 na kitu, ikabomolewa, inataka kuanzisha upya kwa sababu ile pesa imeliwa zaidi ya milioni 100 na kitu, lakini hakuna mtu wowote amekamatwa, amepelekwa katika kwenye cell ama amepelekwa katika kwenye mahakama kutumia ama kuvuja mali ya Mkenya kwa njia isivyo. Lakini ile kiwanja inabomolewa, inataka kujengwa upya. Mali yetu zaidi ya milioni 100 na kitu imeliwa. Hakuna mtu ambaye ako responsibility kulingana ile pesa ambayo imetumika katika kwenye Kipchoge Keino kule Eldoret. Ndugu zangu, haya ndiyo madhara ambayo nitupata kila kuchao. Tuko na miradi ambayo inaanzishwa kwa niaba ama kwa nia ya kutuibia sisi kama walala oi. Kuna miradi mengi ambayo inaanzishwa hapa Kenya, lakini nia ya hizi miradi ni kupora na kuiba mali ya Mkenya kwa manufaa ya wanasiasa. Mimi nataka kuambia Wakenya, hakuna siku Mheshimiwa Ruto atakaye jenga kiwanja yoyote. Hakuna siku Mheshimiwa Rais William Ruto atakayeunganisha stima yale ambayo anazungumza ya kwamba ameweka. Juzi alipokuwa maeneo ya Northeastern akazindua karibu kiwanja, akazindua kiwanja ya ndege, akazindua mabarabara, akazindua mambo ya maji, akazindua mambo ya affordable housing, akazindua mambo ya kuunganisha stima, akasema kwamba ameweka zaidi ya akaweka zaidi ya milioni ngapi? 10. Ndugu zangu, lazima ujiulize hizi milioni 10 na hizi miradi zote itakamilika within 2 years and a half, ama itakamilika katika kwenye mwaka gani ama kwenye muda gani? Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara yako kwanza na kuomba nipe support ya subscribe, like video, comment, share na Mungu akubariki. Lakini fikiria kwamba hatuna serikali bala tuko na sarakazi. Tafakari ya babu. Kama Ruto ni mwema kwako, mwaka 2027 anarejea katika kwenye debe. Wewe ndio utakayeamua ile maisha ambayo unataka. Ukitaka maisha ya uongo bado utalipata ndani ya taifa la ketu la Kenya.